Kwa hiyo nisizungumze maneno mengi, lakini kwa kutoka katika upande wa klabu, hiyo ni concept ambayo tulishirikiana na wenzetu na tunawashukuru pia kwamba waliridhia ombi hilo na tukaona na sisi ni sehemu ya kurudisha kwa jamii. Mengine zaidi watazungumza, Mheshimiwa Waziri yuko na timu yake wataalamu, wanaweza wakaelezea zaidi kwamba ni kwa namna gani jambo hili linaweza kuwa lina faida kwa kupromote utalii wetu wa nje na wa ndani pia. Asanteni.
Asante sana kaimu CEO. Nimezoea katibu mkuu, unajua mabadiliko haya yanachukua muda kidogo. Mheshimiwa Waziri, baada ya maelezo hayo, labda fupi kabisa nikwambie.
Mbona aje ujibu? Nichukue fursa hii kwa niaba ya Wizara ya Maliasili na Utalii kuishukuru sana sana klabu ya Yanga, lakini kwa mahususi kabisa kumshukuru Engineer Hersi. Tulifanya mawasiliano, akaniambia Yanga ina wazo hili na sisi kama wizara tulilipokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo tunashukuru sana Yanga na kwa namna kipekee Engineer Hersi kwa kuja na wazo hili la kujitolea bure kabisa kutangaza utalii wa Tanzania kupitia michezo. Kama mnavyoona, mimi na Mheshimiwa Jaji mstaafu tumevaa jezi na nembo Visit Kilimanjaro and Zanzibar. Nembo hii na wazo hilo limetoka kwa Dar es Salaam Young Africans na limekuja serikalini. Wanaonyesha kwa namna gani klabu ya Yanga inaendelea kuwa sambamba na serikali. Klabu ya wananchi inaendelea kuwa sambamba na serikali. Sikitiko langu leo ni moja tu, sijamuona mzee Mpili hapa. Nitamani tuwe naye hapa. Maana anasema ana watu, sawa, watu ndio tunawataka kwenye utalii. Lakini leo Yanga imeandika rekodi nyingine. Rekodi ambayo sidhani kama tunaifahamu. Yanga imekuwa timu ya kwanza Tanzania. Yanga imekuwa taasisi ya kwanza Tanzania kuunga mkono kwa vitendo Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Baada ya Royal Tour ile ambayo ilianzia Zanzibar na ikaenda mpaka Serengeti, mpaka Mwanza, ambayo tumeipokea kwa mikono miwili, Yanga wameunga mkono kwa vitendo kwa kusema Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia amefanya jambo jema, na Yanga wanajitolea sasa kuunga mkono kwa kutangaza utalii wa Tanzania, hususani mlima Kilimanjaro na visiwa vya Zanzibar. Na mlima Kilimanjaro huko Tanzania. Zanzibar ni moja kati ya pwani bora zaidi duniani, nayo ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa kitendo hiki, ndugu zangu Yanga, nawapongeza, lakini nawashukuruni sana sana. Lakini kwa namna nyingine, huwezi ukatenganisha michezo na utalii. Michezo yenyewe ni utalii. Mechi za kawaida tu tunapata wageni kutoka sehemu mbalimbali, ule ni utalii. Hizi mechi za kimataifa ndio utalii zaidi. Nakumbuka ile mechi ya Simba na Yanga ambayo haikuchezwa, wageni wengi kutoka nchi za jirani walilalamika. Ndipo mjue kwamba michezo ni utalii. Kwa hiyo leo Yanga wanakuja kutufanyia hiyo utalii wa michezo kwa mara nyingine, au tunaita sports tourism. Sisi Wizara ya Maliasili na Utalii tunawashukuru tena Yanga kwa kuonyesha mfano katika swala zima la utalii wa michezo. Na ningeomba sasa kwa Yanga, lakini hata kwa watani zenu, tufanye makubaliano na wizara kwamba kila baada ya mechi ya watani wa jadi, siku inayofuata tufanye utalii katika vivutio ambavyo viko jirani, ili utani ukanoge zaidi huko kwenye utalii. Sasa Bwana Manara, hapo tusikimbiane, tukubaliane.
Na mimi nitakuwa sambamba na wewe. Na tunakubaliana tu, tukio la kwanza naweza kulipanga Saadani. Baada ya mechi ya watani, siku inayofuata bodi ya utalii kushirikiana na watu wengine utaandaa hiyo trip ya kwenda Saadani. Usafiri wote, trip ya kwenda na kurudi, watiketa kulala watalala. Kwa nini tunadumisha huo utalii wa michezo? Lakini tunafahamu wote kwamba Yanga ni timu ya wananchi na wananchi ndio wanayejenga nchi. Na leo Yanga wanajenga nchi kwa kutupa hii nembo bure kabisa. Nilikuwa naongea na kaimu CEO hapa, ndugu yangu Haji, akaniambia kwamba nembo hii kama ingepaswa kulipiwa ingekuwa sio chini ya shilingi bilioni 1. Hii hapa. Sio chini ya shilingi bilioni 1. Sasa baada ya Yanga kudai hiyo fedha imetoa bure. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Yanga imetoa zaidi ya shilingi bilioni 1 kuipa serikali kupitia nembo hii. Makofi mengi kwa Yanga. Sasa sisi, mtu kama huyu Yanga, unachokifanya ni kumwombea mema. Tunamwombea mema. Tunajua Yanga wanasafiri leo usiku kuelekea Nigeria kucheza na Rivers United mechi ya pili. Mimi naamini Yanga wanakwenda kupindua meza. Nasema hivyo kiushabiki. Nimeangalia takwimu za mchezo wa kwanza. Yanga waliongoza kwenye takwimu zote isipokuwa shot on target. Kwamba ukifika mwisho umaliziaji ndio ulikuwa shida. Tunaamini kocha atalifanyia kazi hilo, umaliziaji uwe mzuri, Yanga washinde waingie kwenye raundi ya pili. Na tumeongea na Engineer Hersi na management yote ya Yanga, wakifika raundi ya pili kuna uwezekano wa kuitoa hii nembo hapa na kuileta hapa sasa. Kwa hiyo niombe Watanzania wote popote walipo tuiombee dua Yanga ili Jumapili Yanga iweze kushinda, lakini pia iweze kufuzu. Kuna faida kubwa sana mnapokuwa na timu nyingi kwenye stage za juu kabisa mashindano haya. Tunaitangaza nchi, tunatangaza utalii wa nchi, lakini tunaongeza uchumi wa mwananchi mmoja mmoja. Kwa hiyo kwenye hizi mechi za kimataifa ni vizuri tuwaombee dua wenzetu Yanga tuweze kushinda. Sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii na taasisi zake zote ikiwemo TTB tunaiombea dua Yanga. Na niliongea na Mheshimiwa Rais kabla ya tukio hili, naye ametuma salamu. Ameniagiza moja, anawashukuru sana Yanga kwa kujitolea kutangaza utalii. Lakini pili, anawashukuru sana kwa kuunga mkono Royal Tour ambayo yeye ameianzisha. Na tatu, kwa namna pekee anawaombea ushindi na kufuzu katika mechi ya Jumapili. Niwashukuru sana sana kwa tukio hili la leo, na mimi naliunga mkono, ndio maana nimevaa jezi ya mwananchi ili kuunga mkono. Niwashukuru sana ndugu yangu Haji. Haji wewe sio yule. Naongea na Haji CEO, wewe subiri kwanza. Mimi na wewe kesi yetu tutamaliza baadaye. Nikushukuru sana mjumbe wa kamati ya utendaji, niwashukuru sana vyombo vya habari na niwashukuru sana Watanzania wote kwa kusimama na Yanga kuhakikisha kwamba Yanga inakwenda kuiwakilisha nchi vizuri na kupeperusha bendera ya Tanzania. Ushindi wa Yanga na kufuzu kwa Yanga sio heshima kwa Yanga tu, ni heshima kwa Tanzania. Lakini heshima kwa mheshimiwa wetu rais, rais wa kwanza mwanamke hapa Tanzania. Kwa Yanga mmebeba mzigo mkubwa ambao tunaamini mtakwenda kuufanyia kazi. Asanteni sana.